Yesu Kristo, waliobeba agano la Yesu Kristo. Wapenzi, watu wa Mwanza, tumeileta sura ya Yesu Kristo, tumeileta sura ya Yesu Kristo, tumeileta, hey, tumeileta sura ya Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi tena, pigie, pigie, pigie Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu huyu, kuna wakati mwingine huwa najifurahia mwenyewe, mama, nakushukuru Bwana kuniokoa. Kwa nini? Kuna wengi tuliokuwa nao huko duniani, wengi wao walishatangulia. Tena wengine, mmoja namkumbuka, alikunywa pombe alafu akatiwa nguvu ya kukimbia, sijawahi kuona nayo. Amekunywa pombe, lakini aliinuka kutimua mbio, akaenda kuvamia choo cha shimo, akakanyaga juu, kumbe ameenda kwa kishindo, akazama ndani, kile choo kikamfunika, yakamuua yale majamaa yanayokaa humo ndani, yakamuua. Ilibidi maiti yake waimwagie maji ili yale majamaa yapungue kwenye mwili, waushike mwili. Hali si hali. Unaona hiyo mauti ya namna hiyo. Mmoja tukakutana na niambia, wewe uzeeke. Namuulize, unataka nizeeshwe niende wapi? Niende wapi? Sinywi Kangala wala Kindi wala Wanzuki, sinywi. Nampenda Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Hey! Hey! Yaani ingekuwa inawezekana unaingiza kitu humu ndani, unamega kipande, alafu unakuwa unawapandia watu wachangamke, wakae kwa Yesu wadumu. Lakini hatukupewa hivyo. Wenye dhambi ni kubeba mti lizito. Unataka kuokoka, anakoma tei. Unamuuliza tena, bado anaserenda, nimekubali. Lakini sasa acha tukuhubiri, tukujulishe wema wa Bwana, tukujulishe uzuri wa Kristo, tukujulishe pendo la Mungu, tukujulishe uzima ulio katika Kristo Yesu. Acha niseme, na baada ya hapo Yesu akaelekea.